Na Ruto ndiye anafanya maendeleo Homa Bay. Leo hii Ruto akikataa kuenda Homa Bay, hakuna kitu inafanyika Homa Bay. Hakuna. Saa hii pesa ya national government inajenga Kabunde Airport. Pesa ya national government inajenga stadium, zile shed. Ninauliza kazi ya governor ambaye anasema yeye ni governor mchapakazi, anafanya kazi gani? Then governor anataka kuincite watu waanze kupigana na Aroko. Mambo ya mauaji ya mbunge Sir Charles iko kwa mkono ya serikali na DCI na wapelelezi. Wache wafanye uchunguzi yao jinsi Aroko alishaitwa kwenye DCI makao makuu, wafanye upelelezi. Wewe kama kuna chuki na wabunge na wewe kama kuna chuki na wanasiasa kule Homa Bay, my friend, nataka nikuambie leo hii tarehe 8, wewe ni one term governor Luo Nyanza.
Eyawa.
Sikudanganyi. Wewe ni one term governor. The next governor ni Oyugi Magwanga. My friend, mmechezea watu muda mrefu bwana. We need change. Na hii nataka kuambia Wuonu Chieng, si mama huyu mama hana kura bwana. Huyu ni girlfriend ya ODM. Lazima tuambie Gladys Wanga, without change nyumbani mapema. Governor Oyugi Magwanga. Huyo tunaleta. We need change kwa mambo ya county government. Hatutadanganywa na mambo ya PR. Hatutadanganywa na mambo ya kora. Enda Luo Nyanza, nini inafanyika? Huyu governor amechukua mambo ya affordable housing, anapea Junet. Kwani kuna Wajaluo Homa Bay? My friend, ninasema hivi 2027 kama endi enda kutangoja. Governor ambaye ataenda ambaye anaenda nyumbani, governor one term Gladys Wanga. The next governor Oyugi Magwanga. Hiyo kura anatembea nani kura ya Oyugi Magwanga kuna kura ngapi? My friend, we need change katika kwenye kaunti zetu zote ya Wajaluo Nyanza. Asante sana, Mungu awabariki. Kupiga watu kwa matanga ni Luo Nyanza. Tutapata watu wanapigana kwa matanga. Hakuna mahali ingine. Na hiyo ndio kazi umebaki nayo. Unapata mtu ana hire goons kwa constituency nyingine, anaenda kwa constituency nyingine. Na ukiangalia pesa amepewa ni chang'aa na bangi na shilingi 200 na rungu. My friend, my friend, vijana wa Jaluo mbadilike. Msipobadilika, hii miaka zote ambayo inakuja, nyinyi mtakuwa goons for hire na maisha yetu itakuwa nafika 30, 40. Uzee imeingia, umeenda. Unaanza kulani wengine, ulani kana uende ulikuwa unapiga wao watu. Unalani nani? Sio jilani wewe mwenyewe. Oh, sisi hatuna maendeleo ya mamako na wewe ndio unapika maendeleo.
Eyawa.
Wawekezaji hawezi kuja Luo Nyanza kwa sababu maandamano. Ukiambia enda maandamano, waambie ninapata faida gani? Hiyo ndio kitu kwanza. Uliza huyu mbunge anafanya unapata faida gani kwa maandamano? Sony Sugar imekufa. Kwa nini ishughulikiwe mambo ya Sony Sugar? Then wewe kazi yako hati nani mjuka naongea kwa kiongozi wangu. Mimi naongea kwa kiongozi wako vibaya, nimekushinda maisha. Hiyo kiongozi wako anilishi, mimi najilisha. Ukiangalia mwenye watu watukana watu kwa mtandao, Wajaluo wenzangu. Wenye wanapiga watu kwa matanga, Wajaluo wenzangu. Wenye wanakimbia nyuma ya V8, Wajaluo wenzangu. My friend, it is high time we change. Mumefanya maandamano kwa muda mrefu kwa watu fulani, muanze kujitafuta maisha yenu mwenyewe.
Mkiuliwa.
Wacha wewe una kadi mbunge. Hati serikali ya mama yako. Mko kwa serikali sasa ya mama yenu. Hiyo serikali ambayo mnasema mko serikali. Ruto ameenda juzi Central. Kila kijana alikuwa analipwa 5,000 5,000. Nyinyi ni watu wa sombili. Ndio mnatokana watu kwa mtandao. Angalia bei yako, bei yako ni shilingi 200 ndugu yangu. Ruto akienda Mlima Kenya 5,000 mtu mmoja. Mtu ya pikipiki 6,000. Yaani 1,000 ya fuel na yake 5,000.
Hata 200 wakupata wote.
Nyinyi ni 200 300. Angalia bei yako Mjaluo mwenzangu.
Na wakupata wote hata 200.
Then ukikuja hapa unapiga kelele, mjukuu wacha mimi ninunulia Mkikuyu.
Ona mandevu.
Afadhali nunuliwe ni maisha yangu badilike kuliko wewe unafuata ng'ombe kama kupe ambaye amekwamilia ngozi ambayo ng'ombe imechinjwa tayari.
Eyawa.
Umekwamilia ngozi.
Punguza hasira, unaongea na uchungu.
My friend, nataka kuambia Wajaluo. Sasa ukiangalia mtandao, oh, tutakutana Wakisii. Unakutana mtu ambaye amekusaidia na gari. Si mnunue magari zenu. Oh, nitakutana Mkisii. Kama Gor Mahia hana training ground. My friend, to change. Mwanasiasa situfanye tupigane na Wakisii. Mwanasiasa isifanye tupigane na Waluhya. Juzi wamefika Salasya. Wakakemea, wakarudi chini. Wakaenda kuleta mambo ya vurugu kule Gusii Stadium. Ndio sasa unasikia mtakutana na wewe wapi? Wapi? Kama game hiyo na FC ndio inaahirishwa, hamna kiwanja. Mnakutana wapi? Savana wanacheza kule kwao Gusii. Nyinyi mnacheza wapi? Bwana, Wajaluo wenzangu, tuache kupiga watu ngumi na kupiga watu rungu.
Siasa hiyo ni siasa ya 1942 kabla nisaliwe mimi. Ndio siasa Wajaluo bado wako nayo. Hati unapata mtu amebeba na rungu. Eh? Hiyo ndio kazi na my friend, change. Enda omba tenda kwa governor. Governor akikataa, vunja gari ya governor kwa sababu yeye ndiye analalia tenda yako. Ati mimi nipewe rungu nipige kijana mwenzangu. Kwani mimi ni mjinga? Wajaluo tubadilike, naambia Wajaluo wenzangu. Tubadilike hii tabia. Waluo wamepata Yesu Mesia. Wajaluo ndio bado wamebaki na nini shetani. Wamekataa kubadilika. My friend, hiyo shetani ambayo iko kwetu Wajaluo tukatae. Ni uchungu bwana. Vijana wadogo wadogo saizi. Vijana wanauliwa, wanapigwa, wanashikwa, maisha wana kwa sababu shetani imeingia maisha yao bwana. Bwana, Wajaluo wenzangu, hakuna jinsi tutalinganisha. Mkisii ameenda. Kama mnataka siasa ya mambo ya chuki, Mkisii amekutoroka Mjaluo, kubali ishe. Kubali baba yangu. Kubali. Ati oh, Wakisii watupendi. Oh, Wakikuyu hatupendi. Bwana, tukubali ya kwamba Wakisii wamejanjaruka, wameenda. Na tisaita sisi pia tuunge Wakisii. Ukienda pile Central, oh, Wakikuyu hawataki Wajaluo. Hawataki kwa sababu nyinyi mnapenda maandamano, Wakikuyu wanapenda maendeleo. So inaingia wapi? Wao wanapenda maendeleo, nyinyi mnapenda maandamano. Maandamano ya maendeleo inaingia. Mkisii anapenda maendeleo. Sasa mnataka Wakisii pia ubomoe mali yao. Sisi tumebomoa Kisumu. Wawekezaji wote wametoroka Kisumu. Ukienda Migori kuna wawekezaji wote wametoroka. Enda Siaya wametoroka kwa sababu mambo ya maandamano. It is high time vijana kutoka Luo Nyanza tuwache maandamano. Andamania maisha yako. Tunataka education quality na tunataka mambo ya health quality na tunataka job opportunity. Mtu anakupea 200 aende maandamano, si uandamano, usimpige naye kichwa yake.
Yawa.
Jambo la mwisho, Gladys Wanga, Homa Bay hakuna maendeleo. Homa Bay kazi yako ni kuzunguka kwa
Ako na maono, ako na jambo mzuri sana yenye atapatia hao watu wa Kabondo Kasipul. Wanateseka sana, wanateseka sana. So mi naambia watu wa Kabondo Kasipul wote wapatie Wycliffe Opiyo kiti, kwa sababu huko Kabondo Kasipul kuna vita kali sana, na hizo vita itatolewa tu na mavijana wenye wamesoma, mavijana wenye wako well sober, wenye wanajua ni nini wanataka.
Mbona Wakenya wenye wako UG wanapewa chance kuvote huko? Kwa wenye wameenda shule wanajua. Ndio wewe uanze kupiga kura kwa nchi yote yenye huko, lazima ukuwe umezaliwa hapo kwa hiyo country kama citizen wa hapo, ukuwe umeregister huko. Na kuna hiyo ingine inaitwa dual citizenship. Hiyo sita explain juu nimesahau. So hao Wakenya wenye wanapiga kura Uganda, hiyo iko sawa, bora tu wakuwa waliregister kama wakaaji wa Uganda ama wenye walizaliwa Uganda, hiyo iko sawa. Hata mzungu akikuja hapa Kenya na register kama Mkenya, umepewa chance ya kuvote. Kwa hivyo nimewacorrect, msiulize ulize, oh, mbona nani anapiga kura huku na huku si nchi yake. Nishawaelezea. Ya pili naingia kwa hiyo KKK, Kikuyu, Kalenjin, Kamba. Hao wote ni Wakenya, wako na uhuru ya kupigia kiongozi yoyote ambaye wanaona anafaa. So far sahii Kenya penye tumefika, kuna mtu ajui ni kubaya kila mahali. Kenya imeungua na kila mtu anaumia, wenye wana benefit ni wachache, na hao wachache ni wanasiasa peke yao. So hii maneno ya KKK hiyo muache hiyo maneno juu kila mtu atapiga kura. Kila mtu amezaliwa, wenye wako Kenya wamezaliwa Kenya, na kama we ni Mkenya na umezaliwa Kenya, uko na uhuru wa kupiga kura. 2027 tupeleke viongozi ambao hawafai nyumbani. Tumeumia ya kutosha, tumedanganywa ya kutosha, tumetengewa ya kutosha, tumeuliwa tukawekwa kwa gunia ya kutosha, tumekoniwa ya kutosha. Kwa hivyo Wakenya, musisahau 2027 baraka itakuja ya pesa na chakula. Mlima nyinyi ndo tunategemea, kwa sababu nyinyi ndo kura yenu inasemanga nani atakuwa president hii Kenya. Nyinyi ndo mnapiganga kura kwa wingi kuliko hizi kabila zingine. Kwa hivyo tutaanza na nyinyi, mkisahau Ruto atarudi hapo tena. Na in case 2027 kama serikali itapita na mimi Mimi sitokuwa opposition tena. Nataka niwachanue mapema ili mpige kura venye inafaa. 2027 hao watakuwa opposition. Asanteni.
Haya, Mr. Speaker.